Any moment when God gathers his people is not in vain.
Wakati wote Mungu anatukusanya pamoja si kwa bure,
He always has something great for his children.
bali huwa na jambo kubwa kwa ajili ya watoto wake.
And we all have gathered here for a reason.
Na sote tumekusanyika hapa na sababu,
And it shall be well with us.
na itakuwa heri nasi.
Proverbs 3:19 to 20.
Mithali 3:19 hadi 20.
The Lord by wisdom founded the earth, by understanding he established the heavens. By his knowledge the depths were broken up, and clouds dropped down the dew.
Yasema, kwa hekima Bwana aliweka misingi ya nchi, kwa akili zake akazifanya mbingu imara. Kwa maarifa yake vilindi viligawanyika, na mawingu yadondoza umande.
By his knowledge the depths were broken up, and the clouds dropped down the dew.
Kwa maarifa yake vilindi viligawanyika na mawingu yalidondosa umande.
I want to talk something very shortly concerning cultivating a fruitful mind.
Nazungumzia kuhusu kuchochea mawazo yanayozalisha.
And when we talk about cultivating a fruitful mind,
Napozungumzia kuhusu kuchochea mawazo yanayozalisha,
it is something that concerns our lives throughout our lives.
ni swala ambalo linahusu maisha yetu yote.
We began from somewhere and we are heading somewhere.
Tulianzia mahali, tunaelekea mahali.
And so any moment when we talk about cultivating this fruitful mind,
Na wakati wote tunapozungumzia kuhusu kuchochea mawazo yanayozalisha
or you can put it as cultivating a fruitful mindset,
ama kuwa na mtazamo unaozalisha,
it is very vital to understand that anybody that is living today must be able to have a fruitful life.
lazima uelewe kwamba yeyote anayeishi leo lazima awe na mawazo yanayozalisha.
This is not new,
Hii si kipya,
but it is something that we have been echoing out all through the years.
lakini tumesikia na kuzungumzia miaka yote,
And the scriptures are not new also.
na maandiko si mapya tena,
But the revelation is always new for us.
lakini ufunuo ni mpya kila siku.
So when we talk about cultivating a fruitful mindset,
Tunapozungumzia kuhusu kuchochea mawazo yanayozalisha,
you will ask yourself today, what have I accomplished in this life for God?
utajiuliza leo nimetimiza nini kwa Mungu?
This year, what have I done so far?
Mwaka huu, umbali huu nimefanya nini?
Have I been fruitful in the days that have passed?
Je, nimezalisha katika siku ambazo zimepita?
When it comes to the issue of fruitful mindset,
Inapofikia mawazo yanayozalisha,
this is the foundation for a productive and purposeful life,
hapa ndipo msingi wa maisha ya kusudi na yanayozalisha,
where thoughts are cultivated to generate creative and positive transformative results.
mahali mawazo yanachochewa yalete matukio ambayo ni ya muhimu,
For a transformative results,
ili kuwe na matokeo yanayobadilisha.
there must be a fruitful mindset that is ready to bring that result.
Lazima kuwe na mawazo yanayozalisha ambayo yataleta swala hilo.
And therefore we look at this scripture, we realize that God has already helped us to understand this scripture.
Na tunapotazama maandiko haya tunajua Mungu ametusaidia kuweza kuyaelewa.
And we are looking at it from verse number 19.
Na tunayatazama kutokea mstari wa 19.
The Lord by his wisdom, he founded the earth.
Mungu kwa hekima yake aliweka misingi ya dunia kwa hekima yake.
By his wisdom. And this is something that we look unto. This is a ground, a good ground, a good foundation for us.
Na huu ndio msingi imara kwetu,
Because we are beginning from somewhere.
kwa sababu tunaanzia mahali,
Because I am learning something from the Father who created me.
kwa sababu najifunza kitu kwa Baba aliyeniumba.
His wisdom is what he has given to us.
Hekima yake ndiyo ametupatia.
He says by his wisdom, he founded the earth.
Anasema kwa hekima yake aliweka misingi nchi.
When you look around, you will see and understand that things that have been created by God are amazing.
Ukitazama hapa na pale utaona vilivyoumbwa na Mungu vyote vinapendeza.
Everything that God created is amazing.
Chochote alichokiumba Mungu kinapendeza.
And you will ask yourself, What were the reason of some of the things that were created?
Na utajiuliza sababu ya mambo haya ama vitu hivi kuumbwa ni gani?
Everything that was created, God had a purpose for each and everything that is living and is existing today.
Na kila kilichoumbwa ambacho kiko hai leo ama kiko leo, Mungu ana sababu kwayo.
Even right now, as we live today, whatever was given to us is beneficial for us.
Hata sasa hivi tunapoishi leo, chochote tulichopewa kwetu ni cha faida.
The trees we see are beneficial to us.
Miti tunayoona ni ya muhimu.
The weather we have is beneficial to us.
Hali ya anga tulionayo ni ya faida kwetu.
And all these are going in line with the purposes of God in our lives.
Na yote hii inaenda sambamba na makusudi ya Mungu kwa maisha yetu.
So by his wisdom, that is what he founded.
Kwa hivyo kwa hekima yake, hiyo ndiyo msingi.
How you and me can adapt to a life where there are wild animals, there are seas and there are oceans.
Mimi na wewe tuweze kuishi maisha ambayo kuna wanyama wa pori na masuala mengi,
But we adapt to one another.
na tunaishi mmoja kwa mwingine.
There are oceans with boundaries.
Kuna bahari na mipaka,
We have all these kinds of things that have been created.
na tuna masuala haya yote ama vitu vyote ambavyo vimeumbwa.
God had a purpose for each and every one of it.
Mungu alikuwa na sababu ya kila moja wapo.
Everything that exists, it is by the wisdom of God that was founded.
Chochote kilichoko ni kwa hekima ya Mungu ambayo iliwekwa msingi.
The things we need for life, we all have them, all together.
Vyote tunavyohitaji maishani, vyote tunavyo, vyote kwa pamoja.
So he says by his wisdom, he founded the earth.
Anasema kwa hekima yake aliweka misingi ya nchi.
He has consistently helped us understand more things concerning how the world works or how the things work.
Amezidi kuzidi kutueleza kwamba, kutuonyesha jinsi vile mambo haya yanafanyika.
So by his wisdom and by understanding, he established the heavens.
Kwa hivyo kwa hekima yake na kwa kuelewa aliweka mbingu.
Establishment
Kuweka
is also another thing that you need to understand more.
ni kitu kingine lazima uelewe zaidi.
Establishment means it is the beginning of something,
Kuweka yamaanisha hapo ndipo mwanzo wa kitu,
or it is the base of something.
ama ndio msingi wa kitu.
I have been established in the wisdom of God.
Mimi nimewekwa kwa hekima ya Mungu.
In other words, I have been built
Kwa maneno mengine nimejengwa kwa hekima ya Mungu.
in the wisdom of God. My foundation is in the wisdom of God.
Msingi wangu huu katika msingi wa Mungu.
So I am beginning from the standpoint
Mimi ninaanzia niliposimama,
of the wisdom of God.
ambapo ni kwa neema ya Mungu.
So I am established.
Mimi nimewekwa,
It means I will be consistent there.
inamaanisha nitazidi pale.
I am standing from the establishment part of it.
Nimesimama mahali niliwekwa, hapo ndipo mwanzo.
It is the beginning. So I have somewhere to begin from.
Nina mahali pa kuanzia.
He is, by understanding, he established the heavens.
Kwa kuelewa aliweka mbingu.
And you and me today, we can never be fruitful when we don't have understanding, when we don't have wisdom.
Na mimi na wewe hatuwezi zalisha wakati hatuna ufahamu wala hekima.
For you to be fruitful in your life, you must have wisdom.
Ili uweze kuzalisha kwa maisha, lazima uwe na hekima.
For you to be fruitful in your life, you must have an understanding.
Ili uweze kuzalisha kwa maisha, lazima uwe na ufahamu.
Understanding of how things are working for you,
Ufahamu wa jinsi mambo yanavyofanyikia ama jinsi inavyopaswa kufanyika.
or how they are supposed to work for you. Each and every one of us today, you will agree with me that there is a point in life whereby you understand, or maybe you agree, you accept that you don't know.
Kila mmoja wetu leo utakubaliana nami kwamba kuna kiwango maishani ambapo utakubali kwamba hapa sijui.
And when you get to that point, you will be encouraging, or maybe you'll be cultivating that power within you to know,
Na unapofikia hapo utakuwa unahimiza ama kuchochea hiyo nguvu ndani mwako ya kuweza kujua, ya kufikia kujua.
to get to know. So when we talk about this mindset,
Tunapozungumzia kuhusu mawazo haya,
it requires shifting from a mindset of impossibility to the one that imagined the possibilities.
yaitisha kuhama kutoka mahali pasipowezekana uweze kuwaza mambo ambayo yanawezekana.
You rearrange the scenarios to create a better future.
Unapanga haya maswala kutengeneza hatima nzuri.
Now listen to me.
Nisikize.
Fruitfulness begins in the mind before manifesting as a physical thing.
Kuzalisha yaanzia kwa mawazo kabla tuone kwa macho.
Fruitfulness begins from the mind
Kuzalisha kuanzia kwenye mawazo
before it manifests in the physical.
kabla idhihirike tuweze kuona.
Some of you, you understand there are things that happen within you.
Wengine wetu tunaelewa mambo ambayo yanatendeka ndani mwetu
Is not what is comes out.
sio kile kinachotokea nje.
Because we tend to try and wave on the way.
Kwa sababu kila mara tunayumba barabarani.
So the fruitful mind
Kwa hivyo mawazo ya kuzalisha yaanzia kwenye mawazo.
begins from the mind. It begins here.
Yaanzia hapa kwenye kichwa.
When your mind is perverse,
Wakati mawazo yako yamechafuliwa,
you can never be fruitful.
huwezi zalisha.
Being perverse means it can be a bad doctrine, a wrong doctrine.
Kuchafuliwa kwa maanisha yaweza kuwa mafunzo mabaya
It can be what you have experienced.
ama vile ambavyo umekumbana navyo.
In simple terms, when your mind is perverse,
Kwa maneno mepesi, wakati akili yako ama mawazo yako yamechafuliwa, huwezi zalisha katika njia inayofaa.
you can never be fruitful in a positive way. When your mind is fruitful,
Wakati mawazo yako yanazalisha,
you pull people to yourself.
utavutia watu kwako.
People want a fruitful person.
Watu wanataka mtu anayezalisha.
Listen, being fruitful means that I am somebody that is, I don't know how I can put it.
Sikiza. Kuzalisha yamaanisha
I'm a resourceful person.
mimi ni mtu mwenye rasilimali.
So I bring people closer to me because they know when they get closer to me, they receive something
Naleta watu kwangu kwa sababu wanajua wakinifikia watapata kitu ambaye inatoka hapa.
that comes from here. There are some people who will every day, they will want to walk with you because they know they will get an idea of a business.
Kuna watu wangependa kutembea na wewe kila siku sababu wanajua watapata biashara, achana na wengine.
Leave alone these other ones. But there is this one who comes to you. They want to know more about business. They want to know about how they can maneuver in life. They want to know how they can grow in life.
Wanakuja wakitaka kujua kuhusu biashara, kuhusu maisha na jinsi ya kukua.
So they know they can get something from you.
Kwa hivyo wanajua wanaweza pata kitu kutoka kwako.
It means you are fruitful.
Yamaanisha wewe unazalisha.
Because you're making something to become something.
Kwa sababu unamfanya mtu afanyike kitu.
This should be your prayer.
Na hii iwe ombi lako.
I want to be a fruitful person in this generation.
Ningependa kuwa mtu wa kuzalisha katika kizazi hiki.
I want to affect a generation by the fruitfulness that comes from my mind.
Nataka niathiri kizazi kutokana na kuzalisha kutokako katika mawazo yangu.
Fruitfulness.
Kuzalisha.
A fruitful mindset
Mawazo yanayozalisha
is a mindset that has a focus.
ni mawazo yenye mtazamo.
It has a focus.
Ina mtazamo.
It does not just waver.
Haipotoki.
A fruitful mindset does not waver from this to that to the other to the other to the other and jumpy, jumpy. No.
Mawazo yanayozalisha hayahami hapa pale na kule.
When it is focused to something, it is focused to something.
Wakati imetazamia swala ni hilo swala.
A fruitful mindset does not focus more on the negative,
Mawazo yanayozalisha haitazamii sana yale yaliyo mabaya, lakini yale mazuri.
but on the positive. Because what you need is not your negativity, it is your positivity.
Kwa sababu unachohitaji si mabaya yako, bali mazuri yako.
Fruitful mindset.
Mawazo yanayozalisha.
When you are fruitful, people will know.
Wakati unazalisha, watu watajua.
People will know.
Watu watajua.
You will not be telling people, you know, I'm a fruitful man.
Utaambia watu, unajua mimi ni wa kuzalisha.
You will not tell anybody. They will see it.
Hautaambia watu.
And they are supposed to see it.
Wataona. Na yapaswa waone.
When you tell them, it means you are not fruitful.
Ukiwaambia, inamaanisha haujafikia.
Are we talking, somebody?
Je, twazungumza?
Are we talking? When you tell them,
Ukiwaambia,
it means you are not.
inamaanisha bado hujafikia.
It comes with the fact of you stamping what you are.
Ya kuja na ukweli ni kwamba wewe ndio utatia muhuri kwa kile ulicho.
You stamp what you are.
Unatia muhuri kwa kile ulicho.
And this brings us to the point of looking at our lives more deeper than how we look at it.
Na inatuleta kwa kiwango cha kuangalia maisha yetu ndani zaidi ya tuonavyo.
When we look at the world we live today,
Tukiangalia ulimwengu tunakoishi leo,
we live in the world
tunaishi kwa ulimwengu
in the fruit of God's wisdom,
katika tunda la hekima ya Mungu
which has been made by the God's wisdom.
ambayo imetengenezwa kwa hekima ya Mungu.
When we observe creation, we see God's wisdom.
Ukitazama maumbile, tunaona hekima ya Mungu.
When we look at life itself, we see the understanding of God.
Tukiangalia maisha yenyewe, tunaona ufahamu wa Mungu.
When you look around in your neighborhood, you will realize that you have some knowledge in manifestation.
Ukitazama majirani wako, utatambua kwamba kuna ufahamu katika udhihirisho.
Everything we see today around us, around the universe, is God's thought
Kila kitu tunaona leo kinatuzingira Juu na chini ni wazo la Mungu,
and that are revealed to us.
na yote yanafunuliwa kwetu.
All these are being revealed to us.
Haya yote yanafunuliwa kwetu.
So to live fruitful lives,
Kwa hivyo kuishi maisha ya kuzalisha,
we must have constructive ideas.
lazima tuwe na mawazo ama hoja ambazo ni za kujenga.
Constructive ideas.
Hoja za kujenga.
And when we talk about constructive ideas,
Na tukizungumzia kuhusu hoja za kujenga,
we mean about building.
inamaanisha kujenga.
It's all about building.
Yote inahusiana na kujenga.
Building our future.
Kujenga hatima yetu, kujenga kizazi na kujenga wanaotuzingira.
Building our generation. And building the people around us. Constructive ideas helps you to move forward with power.
Hoja za kujenga ya kusaidia kusonga mbele na nguvu.
Constructive ideas.
Hoja za kujenga.
Now, God stimulates our imagination
Kwa hivyo Mungu anachochea mawazo yetu
that we may be able to conceive transformational ideas.
kwamba tunaweza kuona hizi hoja za kubadilisha.
We look at His word and His promises
Tunaangalia neno lake na ahadi zake
and the way the Lord activated it with Abraham.
na vile Mungu alichochea na Abraham
By the faith of Abraham,
kwa imani ya Abraham,
making him imagine his descendants were big, as numerous as the stars in the sky.
kumfanya awazie kwamba uzazi wake utazidi zaidi ya nyota angani.
Because this is something that we can have a picture of.
Hii ni kitu ambacho tunaweza jengea taswira.
A picture in our mind
Taswira katika mawazo yetu.
is our fruitfulness.
Hiyo ndio kuzalisha kwetu.
So he sees
Kwa hivyo anaona
his descendants as numerous as the stars in the sky.
kizazi chake kitazidi kama nyota wa angani.
So we visualize ourselves
Kwa hivyo tunajiona wenyewe
as the children of God who are meant for this generation to change it.
kama wana wa Mungu waliokusudiwa kubadilisha kizazi hiki.
So we create positive pictures in our lives,
Kwa hivyo tunajenga taswira nzuri katika mawazo yetu, katika mioyo na mawazo pia.
in our hearts and in our minds. We look at everything concerning our lives that surrounds our lives.
Tunaangalia kila kitu ambayo inatuhusu maishani.
You realize that our spiritual and physical perceptions are generally opposed to each other.
Tunaona katika mitazamo yetu ya kiroho na hata kimwili haziendi sambamba.
Sometimes they go in a different directions.
Zinaenda njia tofauti.
They oppose to each other.
Zinabishana.
What we see in the spirit is not always what we same as what we see physically.
Kile tunaona katika roho si kile tunaona katika macho ya kimwili.
Because in the spirit, God shows you what is possible.
Kwa sababu katika roho Mungu anakuonyesha yanayowezekana.
And in the physical, our senses shows us what is not possible.
Lakini kimwili hisia zetu zinatuonyesha hili haliwezekani.
Our environment dictates what we see, what we think about life.
Mazingira yetu inaamrisha kila ambacho tunawazia.
We look at environment, the environment that we are in.
Tunaangalia mazingira. Mazingira tuliyomo yaleta hofu mawazoni.
It brings fear in our lives. And when we talk about fear, that is one of the dangerous weapons that the enemy uses
Tunapozungumzia kuhusu hofu, na hiyo ni silaha moja hatari atumiayo adui,
that makes you never to be fruitful in your life.
ambayo itakufanya usiwe kuzalisha maishani.
So a mind that is trapped in the impossibility
Kwa hivyo mawazo ambayo yametekwa nyara katika kutowezekana
can never inspire fruitfulness.
haiwezi chochea kuzalisha.
Any mind that is trapped in impossibility, any mind that is trapped by the enemy can never be fruitful.
Mawazo yoyote yaliyotekwa nyara katika kutowezekana, mawazo yoyote yaliyotekwa nyara na adui hayawezi kuzalisha.
When we center our thoughts on what we cannot do
Tukiweka mawazo yetu kwa kile ambacho hatuwezi ama haiwezekani, sisi tutapata tu hiyo hiyo.
or cannot be done, we achieve the same. So when we take our mind from the impossibilities, we inspire fruitfulness in our lives.
Kwa hivyo tukitoa mawazo yetu kutoka kwa kutowezekana, tunachochea uzalishaji kwa maisha yetu.
When we center our thoughts on what we cannot do,
Tukiweka mawazo yetu ama kile tusichoweza kufanya,
we can't see solutions.
hatuwezi ona suluhisho.
We can't stare in solution to the solutions.
Hatuwezi tazama tuone suluhisho.
To be fruitful, you must take hold on every frame of your mind.
Kuzalisha, lazima ushike usukani wa kila kitu ya mawazo yako.
Every traps in your mind.
Kila mitego ya mawazo yako lazima uchukue usukani.
You hold on it. You take care of it.
Wewe unashughulikia hayo.
You use the God-given power
Unatumia nguvu apeanazo Mungu
to give you the understanding of how fruitful you can be.
kukupatia kuelewa jinsi vile unaweza kuwa kuzalisha.
God has graciously given to us the fruitfulness,
Mungu ametupatia kwa neema uzalishaji.
the capability we have, the ability we have.
Uwezo tulionao. Uwezo tulionao.
But the person to use the ability
Lakini anayepaswa kutumia uwezo ndiye asiyeitumia.
is the one that is not using it. Listen to me carefully.
Nisikize makinifu.
One of the most fundamental difference between the human beings and all other life forms, other things in life,
Cha msingi katika maisha ya mwanadamu na maisha mengine
it is the ability to imagine.
ni uwezo wa kufikiria.
God created us with the ability to imagine.
Mungu alitupa uwezo wa kufikiria.
He gave us the ability to think of things that do not even exist.
Alitupatia uwezo wa kufikiria hata kwa mambo yasiyokuwepo.
He gave us the ability even to be able to create pictures of the things in our minds before we work on bringing them into reality.
Alitupatia uwezo wa kujenga picha ya mambo ambayo hayako, tuweze kujenga mpaka yawepo.
So you can create a picture in your mind
Kwa hivyo unaweza jenga taswira kwenye mawazo yako kisha ufanye itokee.
and then bring it to reality. How am I talking about this?
Kwa nini nazungumzia haya?
You can create a picture of what you want to achieve in life and the steps towards achieving whatever you want to achieve in life.
Unaweza jenga taswira ya kile ambacho nataka kufikia maishani na hatua ya kufikia kile ambacho nataka kufikia.
I am talking from the point
Nazungumzia kutokana kiwango ya kuelewa
of understanding that each and every one of us has a vision
kwamba kila mmoja wetu ana maono ya kile ambacho angependa kufanyika maishani.
and what they want to become in life in the future. What do you want to become in the future?
Ungependa kufanyika nini maishani?
Or what do you want to do in the shortest time possible?
Ama ungependa kufikia nini kwa muda mfupi ujao?
Now, the picture in your mind helps you to see the steps forward
Hiyo taswira iliyomo akilini itakusaidia kuona hatua ya kusonga
and how you can maneuver your way forward.
na jinsi utapenya ufike kule.
So every step on the way must be backed up by what is in the mind.
Kwa hivyo kila hatua njiani lazima iwe inapigwa jeki na kilicho mawazoni.
The picture in your mind will become a reality very soon.
Picha katika mawazo yako itafanyika tu hivi karibuni.
It shall be a reality.
Itafanyika.
What is the picture in your mind right now?
Je, hiyo picha ni nini?
What is that picture in your mind?
Hiyo picha ni nini mawazoni mwako?
Be it a picture of a business idea.
Je, ni picha ya biashara
Be it a picture of what you want to achieve in the shortest time possible.
ama kile ambacho ungependa kuwafikia kwa muda mfupi ujao?
What is that picture that you have in your mind?
Je, hiyo picha ulio na mawazoni ni gani?
Today, what can you do with that picture in your mind?
Leo unaweza fanyia nini hiyo picha mawazoni mwako?
How can it be manifested?
Na itadhihirika vipi?
And if it comes to be manifested,
Na itafikia kudhihirika.
when it comes to be manifested, what help does it do to the people around you?
Wakati itafikia kudhihirika, itasaidia aje watu wanaokuzingira?
It is a question.
Swali ndio hilo.
How can it help the people around you?
Itakuwa ya msaada vipi?
Because every God-given picture, every God-given mind,
Kwa sababu kila picha apeanayo Mungu ama wazo
it has something to do with somebody else.
inahusiana na mtu mwingine.
God never created to be selfish.
Mungu hakukuumba uwe mchoyo.
You can never be selfish with the gifts of God.
Huwezi kuwa mchoyo na vipawa vya Mungu.
So whatever he has given to you is for everyone that is around you. It's for your generation.
Kwa hivyo chochote amekupatia ni ya wale ambao wanakuzingira na kizazi chako.
Fruitfulness can never be felt when you're selfish.
Uzalishaji haiwezi kuhisiwa wakati wewe ni mchoyo,
Because it must be felt by other people.
kwa sababu ni watu wengine wataihisi, si wewe peke yako, wala jamii yako tu, ama wale ambao unawajua tu.
Not you alone. Not your family alone. Not the people you know alone. But even the people that you don't know, they will benefit from it.
Hata usiowajua yafaa wafaidike kwayo,
They will benefit.
watafaidika.
Listen to me, somebody.
Nisikize mtu, leo hii sote
Today, all of us, we are candidates or we are beneficiaries.
sisi ni wa kufaidika.
We are beneficiaries of things that were invented by other people.
Sisi tunafaidika na mambo yaliyobuniwa na watu wengine.
We are beneficiaries of the things that somebody thought somewhere.
Sisi ni wa kufaidika wa vitu ambavyo mtu aliketi mahali akawazia, akawa na taswira mahali,
He had a picture somewhere. He brought it to the reality.
akaifanya ikafanyika.
And today we enjoy because somebody was not selfish.
Na leo hii tunafurahia. Huyo mtu hakuwa mchoyo.
Listen to me carefully.
Nisikize kimakini.
When you talk about fruitfulness, fruitfulness works hand in hand
Tunapozungumzia kuhusu kuzalisha, uzalishaji inaenda moja na moja
with you understanding the establishment that God has given to you.
na wewe kuelewa udhihirishaji ama uwekaji ambao Mungu ameanza na wewe.
He says by wisdom.
Anasema kwa hekima.
How wise are you?
Je, wewe ni wa hekima vipi?
By understanding.
Kwa kuelewa.
How do you understand things?
Utaelewa vitu vipi?
And says, by knowledge, meaning that there is some point or maybe there is some time that you also need to know.
Na anasema kwa maarifa, kumaanisha kuna wakati unahitaji kujua.
The knowledge that you need to have is what opens the door for you,
Maarifa ambayo unapaswa kuwa nayo itakufungulia milango
that you can be more effective than how you will be before that.
ambapo utafanikiwa kwa akili zaidi kama zaidi ya hapo awali kabla hujajua.
Listen to me, somebody in the house.
Nisikize mtu kwa nyumba.
Let that reality come to reality.
Wacha huo ukweli ufanyike kweli.
The dream in you, let it manifest.
Ndoto ndani mwako wacha idhihirike.
Now, when we talk about that dream in you,
Kwa hivyo tunapozungumzia kuhusu ndoto ndani mwako,
it is a kind of imagination
ni wazo fulani ambapo siku
that one day I want to have a certain building somewhere.
moja ningependa niwe na jengo mahali.
This building will serve the community.
Huu mjengo utatumikiwa na watu wa jamii.
Because when I look around, there is no big hospital here.
Kwa sababu ninapoangalia huku na kule, hakuna hospitali kubwa hapa.
There is no referral hospital in this place.
Hakuna hospitali ya kurejelea.
And so it comes to you as a picture.
Kwa hivyo inakuja kama taswira.
And you say, because there is nothing like this in this place, I have a dream that one day I'll bring something like that here.
Na unasema kwa sababu hakuna kitu kama hii hapa, mimi nina ndoto kwamba siku moja nitaleta kitu kama hii hapa.
People will go there for help.
Watu wataenda pale wapate msaada.
People will go there, they will not pay any coin.
Watu wataenda hapo na wasilipe chochote.
People will be helped in this side, in this way, and in that way.
Watu watasaidika kwa njia moja au nyingine.
This is a picture.
Hii ni taswira.
It is just a picture.
Taswira tu.
But when the time you pass the same area,
Lakini wakati muda unazidi kuendelea pale pale mahali, unapita hapo,
you pass the same area, you look at the place you want to see it,
unaangalia mahali ungependa kuiona, kisha hiyo taswira inarudi tena.
the picture comes again. Are we communicating somebody? The picture continues coming again and again
Hiyo taswira inarudi na kurudi inarudi
until it comes to the reality.
mpaka ifanyike imetimia.
Because the reality comes this way.
Kwa sababu ukweli unafanyika hivi.
God gives you the resources.
Mungu anakupatia rasilimali.
You don't need to struggle a lot.
Hauhitaji kung'ang'ana sana.
Because when you depend on God in that dream or in that imagination,
Kwa sababu unapomtegemea Mungu na hilo na hiyo ndoto ama wazo, anatupatia rasilimali.
He gives us the resources. He gives us the resources that we need.
Anatupatia rasilimali tunayohitaji.
With God, anything can happen anytime.
Kwa Mungu chochote chaweza kutendeka wakati wowote.
Within a twinkling of an eye,
Punde tu inafanyika.
everything can become a reality.
Na kila kitu inafanyika vile ilipanga.
Yours is to have the picture.
Wewe ni kuwa na taswira.
Your work, your job is to have the picture.
Kazi yako ni kuwa na taswira.
How does the imagination help us?
Je, wazo litatusaidia vipi?
It originates new possibilities.
Inaleta uwezekano mpya.
How does this imagination help us?
Je, wazo litatusaidia vipi?
It originates new possibilities.
Inaleta uwezekano mpya.
And when we talk about new possibilities, we can see the new things that God wants us to see.
Tunapozungumzia kuhusu uwezekano mpya, tunaweza ona mambo mapya ambayo Mungu angependa tuone.
It originates new possibilities.
Inaleta uwezekano mpya.
Life in itself has seasons.
Maisha yenyewe yana majira
And they manifest in seasons.
na yanadhihirika kwa majira.
That is why we have today, we are doing planting, we are in planting season.
Ndio sababu leo hii tuko katika majira ya upanzi.
We are planting everywhere, everywhere.
Tuna kila mahali, kila mtu anapanda.
Everybody is planting. But we know there is a season coming for harvest.
Lakini tunajua kuna majira yanakuja ya kuvuna.
We have a target that there is somewhere we are heading, a time for harvesting.
Tuna lengo kwamba kuna mahali tunaenda ambako tutavuna.
So at any level of your life,
Kwa hivyo katika kila kiwango cha maisha
it is a season.
ni majira,
And it's not a permanent season.
na si majira ya kudumu.
It is a moving season.
Majira yanasonga yakipita, majira yabadilika.
Season changes. But when you talk about new possibilities, we are talking about things coming to new things coming into the reality.
Lakini tunapozungumzia uwezekano mpya, tunazungumzia kuhusu masuala mapya yanakuja kufanyika kweli.
We see to it that when you know in which season you are, you will know how to behave and respond to that season.
Tunaona kwamba unapotambua majira uliomo, utajua jinsi ya kuitikia na tabia utakuwa nayo ndani.
So seasons brings new possibilities,
Kwa hivyo majira huleta uwezekano mpya katika mawazo yetu.
in our imaginations. We can see new things.
Tunaweza ona mambo mapya.
God will help us see new things.
Mungu atatusaidia kuona mambo mapya.
Look at this.
Angalia hii.
It rearranges
Inapanga na inapangua na kupanga
the existing scenarios.
mambo ambayo yalikuwepo,
Everything that has to do with your reality or maybe the picture that is in your mind.
mambo yote ambayo yanahusiana na taswira iliyomo mawazoni mwako.
When God Brings in a new possibility,
Wakati Mungu analeta uwezekano mpya,
some kind of a picture will be kind of affected
taswira fulani ama picha fulani itaathirika
to fit into the system that is already there.
iweze kutoshea katika mpangilio ambapo uko tayari,
The system that is already available.
mpangilio ambayo iko tayari,
Because God knows that is where you can maneuver well.
kwa sababu Mungu anajua hapo ndipo unaweza penya vizuri,
And He knows that is the place you can move well.
na anajua hapo utasonga mbele.
So He rearranges the existing scenarios.
Kwa hivyo anapangua na kupanga taswira iliyoko.
We can think of our situation from different points of view.
Naweza fikiria kuhusu hali zetu kutokana na viwango tofauti.
Number 3,
Tatu,
imaginations help us
mawazo hutusaidia.
to plot out alternate courses of action.
Tunapanga vitofauti jinsi tunavyoweza faulu.
So we plot out alternate courses of action.
Kwa hivyo tunapanga njia tofauti ya matendo.
We can follow new and godly directions
Tunaweza fuata njia mpya za kiungu kwa ajili ya Mungu wetu, kwa ajili ya maisha yetu.
for our God, for our lives. So we look at life in a different perspective, in a different way.
Kwa hivyo tunatazama maisha na mtazamo tofauti.
We have different ways of thinking and we have different ways of looking at life in general.
Tunakuwa na njia tofauti ya mawazo na hata jinsi ya kutazama maisha.
So imaginations also helps us create a preferred future for ourselves.
Kwa hivyo mawazo pia inatusaidia tutengeneze hiyo maisha ya usoni ambayo tungependa kuwa nayo,
Create a preferred future for ourselves.
kujijengea maisha mazuri ya usoni.
We can be all that God wants to us to be
Tunaweza fanyika yote ambayo Mungu anataka tuwe kupitia mawazo yetu.
through our imaginations. And I can attest to you today, the picture within your mind,
Naweza kuambia leo, picha ndani ya mawazo yako wakati ni ya kuzalisha,
when it is fruitful, it can affect a big deal.
inaweza athiri pakubwa.
Just never joke with the picture that you have.
Wewe usifanyie mzaha picha ulionayo.
Create that preferred future for yourself.
Jitengenezee usoni ambayo ungependa kuwa nayo.
Be all that God wants you to become.
Fanyika yote Mungu angependa uwe.
I see what I am going to become.
Naona yule ambaye naenda kufanyika.
I have a picture of where I am going to.
Nina picha ya kule ninakoenda,
And pictures do not look like the same.
na picha hazifanani.
The picture you have about yourself is not the picture that I have concerning myself.
Picha ulionayo kujihusu si sawa na nilionayo kunihusu.
These are two different kinds of pictures.
Hizi ni picha mbili tofauti,
Because my heart or my capabilities
kwa sababu moyo wangu na uwezo wangu
helps me to follow a certain direction.
yanisaidia kufuata mwelekeo fulani.
So I cannot become you and you cannot become me.
Mimi siwezi fanyika wewe, wala wewe huwezi fanyika mimi.
We are different because we have different perspectives.
Sisi ni tofauti na mitazamo yetu ni tofauti.
That is the reason you cannot be jealous of somebody else's things.
Ndio sababu usionee mtu wivu kwa masuala yake.
Have your own picture and achieve it.
Kuwa na picha yako ifaulu wewe mwenyewe.
Thrive in that picture.
Songa mbele ndani ya hiyo taswira.
Be it a picture of a business.
Iwe picha ya biashara,
You don't go and copy somebody's picture and run with it.
usiende kuiga picha ya mwingine na utoke nayo mbio.
Help me preach to your neighbor. Tell them, create your own picture in your mind.
Ugusa jirani, mwambie jijengee picha yako.
Have your picture by yourself.
Kuwa na taswira yako mawazoni.
Because doing this that way, we will have a good running point
Kwa sababu kufanya hivyo tutakuwa na mahali pazuri pa
in life.
katika maisha.
Because life in itself
Kwa sababu upendo mwenyewe
is not 100 meters dash.
sio mbio fupi fupi, bali ni mbio ya masafa marefu.
It is a marathon. And marathon, not everybody finishes
Na si kila mtu humaliza masafa marefu kwa wakati mmoja.
at the same time. We finish different times, but we finish.
Tunamaliza nyakati tofauti tofauti, lakini tunamaliza.
Are we talking somebody? So there are those who are meant for 100 meters dash.
Je, tuko pamoja? Kuna wale ambao walitengenezwa kwa ajili ya mbio fupi,
And we have those for marathon. They go for marathon.
na tuna wale wa masafa marefu wanazienda.
These two are all athletes,
Hawa watu wawili wote ni wanariadha, lakini mitazamo ni tofauti.
but with different focuses. What picture do you have for yourself and your family?
Wewe una picha gani kuhusiana na wewe mwenyewe?
Are we talking somebody?
Je, twazungumza?
So I don't run your race.
Mimi sikimbii mbio zako,
Neither will I get into your race.
na sitaingia katika mbio zako, wala nionee wivu mbio zako.
Neither will I envy your race. I will stick to my race.
Tasalia kwa yangu.
Whether I go like a chameleon,
Hata ni kama nitakimbia kama kinyonga,
I will reach the ark.
mimi bora nifike hatimaye.
I'll get into the ark.
Nitafikia mwisho.
Are we talking, somebody?
Je, twazungumza?
Even if I will take 10 steps ahead and 20 steps behind,
Hata kama nitaenda hatua 10 mbele, nirudi 20 nyuma,
I assure you I will reach.
na kuhakikishia mimi nitafika.
This is my race.
Hii ni mbio zangu
And I'm targeting to finish it.
na nimelenga niimalize.
Nobody will come to push you.
Hakuna atakaye kuja kusukuma.
The one that will come to push you will push you to fall.
Atakaye kusukuma atakusukuma uanguke.
Learn to understand the formulas of people in life.
Jifunze kuelewa mbinu za watu waliofaulu.
Ask questions.
Uliza maswali.
Hard questions.
Maswali magumu.
Know how they achieved.
Jua walifaulu vipi.
That does not make you jealous.
Isikufanye hiyo uwe na wivu.
It makes you come to think of it. How can I also improve my life?
Itakufanya uwazie nitatengeneza maisha yangu yawe bora vipi.
Tell your neighbor for me, improve your life. Be fruitful.
Ambia jirani, zalisha.
How are you communicating? Listen to me, somebody in the house.
Nisikize mtu kwa nyumba.
When you talk about fruitful mindset,
Napozungumzia kuhusu mawazo yanayozalisha
every moment,
kila wakati,
the fruitful works we see around us
kazi ambazo zimezalishwa tunaona
came from somebody's imagination.
ilitoka kwa mawazo ya mtu.
Today, I want to urge you,
Leo nataka nikuhimize,
allow God to make you creative.
ruhusu Mungu akufanye mbunifu.
Just become creative.
Fanyika tu mbunifu.
Just learn to do things in the same way. Or do the same things that people usually do, but in a different way.
Fanya yale ambayo wengine wanafanya, lakini fanya vitu tofauti.
Are we talking somebody? The same thing, but in a different way.
Hilo hilo analofanya, lakini njia tofauti.
We have ability to think
Tuna uwezo wa kuwaza
and ability to do things different way.
na uwezo wa kufanya vitu tofauti.
You can embrace that and be fruitful.
Unaweza kumbatia hiyo na uzalishe.
Let's have a fruitful mind.
Wacha tuwe na mawazo yanayozalisha.
Cultivate the fruitful mindset.
Chochea mawazo yanayozalisha sana.
Your life will never remain the same.
Maisha yako hayatasalia vile.
When you learn to cultivate that fruitful mindset,
Ukijifunza kuchochea mawazo yanayozalisha,
everything that comes to you, you turn it for the benefit of a community.
chochote ambacho kitakujia utaigeuza iwe ya faida ya jamii.
So we can think in a deeper way.
Kwa hivyo tunaweza fikiria, tunaweza zalisha kupitia mawazo yetu.
We can be fruitful through our thinking. There are things people do
Kuna vitu watu hufanya
which you don't think can be done.
ambayo wewe hujawahi wazia inaweza fanyika na inakusaidia,
And they help you. But you have never seen it that way.
lakini hatujawahi ona ikifanyika.
Eh? Wewe hujawahi ona ikifanyika kwa njia hiyo, lakini kuna mtu ameifanya akaifanya tofauti. Unashangaa aliipata namna gani? Kwani inaweza fanyika hivi, hii inaweza kuwa hivi, hii inaweza kuwa hivi. You get that point? Huh? Listen to me.
Nisikize,
There are many ways we can do some things differently.
kuna njia nyingi ya kufanya vitu tofauti.
We can be fruitful through our thinking.
Tunaweza zalisha kupitia mawazo yetu.
Don't just do what other people are doing.
Usifanye tu kile ambacho kila mtu anafanya.
Ask God for the capacity and resources to do something differently.
Uliza Mungu kwa uwezo na rasilimali kufanya vitu tofauti.
Do it differently.
Fanya tofauti.
Manifest it in reality.
Dhihirisha ionekane.
Have a picture and make it happen.
Kuwa na taswira na uifanye ionekane.
Make it happen.
Fanya ifanyike.
Have that picture in you.
Kuwa na hiyo picha ndani mwako.
Don't die with that picture in your mind.
Usife na picha hiyo mawazoni.
Bring it to reality.
Fanya ifanyike.
No matter how confusing it looks like.
Hata kama imechanganyikiwa vipi.
Stand on your feet.
Tusimame.